Bwana Matereka, mambo vipi?
Mambo poa.
Tumeona Simba ameshinda goli 1-0, goli ambalo limelindwa kwa udi na uvumba mpaka dakika 90. Kwa ufupi kwanza tuanze na hili. Umeonaje mchezo wa jana?
Jana tumecheza kimbinu tu, hatukucheza mpira ambao kama lile pira tunaolicheza lile pira biliani. Jana tumecheza mpira kimbinu na mwalimu Fadlu ameingia pale na wazoefu tu wa mechi za kimataifa. Ndio maana umeona hata mpira tulicheza jana, hakucheza mpira kiufundi sana, hakucheza mpira mkubwa sana, tumecheza mpira wa kawaida tu. Kikubwa tulitaka matokeo ya pointi 3. Ndicho kikubwa ambacho mwalimu Fadlu alikuwa anakitafuta jana.
Pointi tatu zimepatikana, lakini kuna gumzo limeibuka mtaani. Watu wanarudi tena mezani wanasema golikipa Pinpin Camara na Djigui Diarra nani bora?
Wewe mwenyewe Mnyasa unaelewa tu. Pinpin Camara huwezi kumfananisha na Diarra. Pinpin Camara kwanza ni kipa bora Tanzania kwa sasa hivi. Hamna kipa bora kama Pinpin Camara sasa hivi Tanzania. Na Camara ni golikipa bora Afrika vile vile anafahamika sasa hivi kama ni kipa mkubwa Afrika, amecheza michuano mikubwa ya Afrika na bahati mbaya timu yao ndio imetolewa, lakini bado alikuwa na uwezo kucheza mpira na kuwa kipa bora Afrika tena. Na vile vile isitoshe wale ambao wanamfananisha Camara na Pinpin, mimi nawaambia tena wakome. Wakome.
Unasema?
Wanamfananisha Camara na Diarra, wakome. Wasifananishe. Tena wakome, tena wakome. Wewe umeona jana. Umeona jana.
Wengine anasema mbingu na ardhi.
Mimi sitaki kufuru mbingu na ardhi kama wao walivyokufuru Yanga kwamba wafungwe mpaka malaika ashuke. Mwenyezi Mungu akawapa gharika la kufungwa mara tatu mfululizo. Mimi sitaki kuwapiza hivyo. Mimi nasema tu wanamfananisha Camara na Djigui Diarra tena wakome. Wakome ile mashine nyingine. Wameona jana ule moto wake. Yeye ndo kaibeba Simba jana. Kama ni man of the match atakuwa Pinpin Camara jana.
Na ni kweli yeye kaibuka man of the match, na ni kweli ameonekana golikipa bora sana siku ya jana. Wanasimba mlijisikiaje wakati jana anaokoa ile penalty ambayo pengine ingefungwa jahazi lingezama?
Kwanza mimi au sio wana Simba, tunawashukuru viongozi wetu kwa kuwa na jicho la mbali kumuona Pinpin Camara akiwa Gine wakamchukua kuwa kipa wa Simba. Wamefanya la maana sana. Tunawashukuru kwa sababu tulikuwa tuna kipa mmoja tunamtegemea Bwana Aishi Manula, lakini baada ya kufungwa 5 tukaanza kuruzi, tumeruzi. Viongozi wameona wakaenda kumchimbua Pinpin Camara Gine wakamleta Simba. Matunda yake tunayaona ya Pinpin Camara kutoka Gine kuja Simba. Sio kitu rahisi walichofanya viongozi wa Simba. Tunawashukuru sana. Na ndio maana umeona matunda yake sasa tumeanza kuyala kwenye ligi ya Tanzania na ligi ya Afrika shirikisho.
Wengine wanasema Djigui Diarra anapitia upepo tu muda mfupi, yeye bado ni bora kuliko Camara. Camara game timu imemnyokea, timu imekutana nayo dhaifu, basi ametengeneza jina.
Ubora wa mchezaji hauangalii kwenye mitandao, hauangalii barabarani wala kwenye maneno. Ubora wa mchezaji unaangaliwa kwenye pitch. Tunaangalia uwanjani anafanya nini, ana perform vipi, ndio ubora wa mchezaji. Na ndio maana man of the match hatoki kabla ya mechi, anatoka baada ya mechi. Ina maana amefanya nini uwanjani ndio anakuwa man of the match, anakuwa mchezaji bora au timu imefanya vizuri. Tunaangalia baada ya nini? Baada ya mechi. Huwezi kufanya assessments kabla mpira hujaisha. Kwanza mpira uishi ndio unafanya program kama timu hii imeperform vipi na hii imeperform vipi. Na ndio maana unakuta baada ya mpira kuisha kuna ball possessions zinatolewa pale. Nani kafanya hivi, nani kafanya hivi. Kwa hiyo kipa bora anaonekana uwanjani, sio kwenye maneno ya mtandaoni.
Jana mlishikilia bomba mkatamani mpira uishe kabla ya dakika 90 hazijafika.
Ndio maana tukasema tunatafuta pointi 3. Kocha jana aliingia na mfumo huo baada ya kuona, ujue kwanza ule uwanja tuliochezea jana. Kisheria tusingechezea uwanja ule. Ule uwanja Yanga walishaunyia mavi usiku. Wameonyea mavi Yanga ule uwanja usiku. Wameharibu uwanja Yanga usiku na madawa yao. Wameuchezea na waganga wao kienyeji. Asubuhi tunakuja kuingia wapenzi wa Simba. Jioni tunacheza uwanja huo mbovu. Ule uwanja ulikuwa umeshachezewa. Na ndio maana jana hata kina Hawa walikuwa mpira wanapeza pasi mara kwa mara. Kina Ngoma mpira gonga gokoni, kina Kibu mpira gonga gokoni kwa sababu uwanja ushachafuliwa. Hadi vyumba wenyewe kumechafuliwa vyumbani kwenyewe kule. Itakuwa ile mechi isingechezwa pale, wangetafuta uwanja mwingine. Ungesikia jamaa angepigwa 5 wale.
Unasemaje Yanga amechafua uwanja ili hali wenyewe wamecheza mechi yao siku tarehe 26 na nyinyi tarehe 27 na mchezo tarehe mbili tofauti na siku mbili tofauti?
Wao kwanza walifungwa kwenye uwanja huo huo. Baada ya kufungwa adui yako akuja siku ya pili yake. Wewe kama wewe mliofungwa, utafurahi mshinde. Kwa hiyo lazima utafanya madudu pale ili mimi niharibu tuwe sawa na wewe. Ndio madudu ambayo Yanga ameyafanya pale.
Wewe Yanga cheze leo, kesho cheze Simba, na unajua mmoja. Hiyo ni changamoto sana. Mimi hiyo mechi ingekuwa ngumu nilijua, kwa sababu tunacheza siku moja ya pili Yanga imecheza. Lazima mechi iwe ngumu. Kwa hiyo ugumu wa jana mimi naujua umetokea wapi. Sina wasiwasi nao. Mechi inayokuja mtakuja kutuambia wale kwao.
Unaweza mkafunga kwao.
Tutapiga nyingi kwao sababu timu ambayo yaani sio timu yenye kiwango kikubwa. Wachezaji wa Simba jana hawaja perform vizuri kama walivyoona, wamecheza mpira wa kawaida sana, ila tukubwa tumepata pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata pointi 3, tupo kwenye ramani nzuri ya ligi, tunakwenda vizuri. Tunashukuru hilo tu sisi. Lakini jana mechi imechezwa ya kawaida sana, hatuwalaumu wachezaji. Tunalaumu tumeingia uwanja ambao umeshachafuliwa.
Wana Simba hivi sasa mko na alama 3 mkononi katika kundi lenu ambalo analiongoza mwingine, nyinyi mmeshika nafasi ya pili, japo pointi ni sawa na goli ni sawa. Tutegemee mtarejea kwenye kilele cha msimamo wa kundi lenu.
Mpaka hapa tushakuwa kileleni kwa sababu tofauti wa pale wa herufi C na S ndio tofauti wa pale. Ndio maana C wamekuwa wa kwanza, S wamekuwa wa pili. Lakini wote tuko sawa kama nilivyosema, tuko kileleni wote. Utofauti ni huo ni nini? C na S ndio tumegawanya kwa wa kwanza na wa pili. Sisi tumefanya vizuri na tutakuwa kileleni zaidi baadaye.
Kwa hiyo sasa hivi hamna mpango tena wa kumtumia Manula, Manula aende upande wa pili, Yanga angalau akamsaidie pale Djigui Diarra.
Manula tutampeleka Azam, ndio matarajio makubwa. Tutampeleka Azam akawasaidia Azam, sababu siku Azam kuna kitu tunakihitaji, kwa tutampeleka Manula kule.
Hata mnakitaka kitu gani?
Kuna kitu tunakitaka Azam, yaani watampeleka Manula Azam, kuna kitu tutakichukua si Azam. Wewe utakuja kuona, siwezi kukwambia leo, lakini utakuja kuona kitu tunakitaka Azam.
Bwana, kwa nini unaficha ficha? Kwa nini usifunguke mbele ya watazamaji wa Mnyasa Media? Tuambie kitu gani ambacho mnataka ukichukua Azam FC?
Hiyo ni shughuli ya viongozi, ndio atafunguka. Ila mimi nasema tu kuna changamoto hizo. Yaani kuna tetesi hizo kwamba kuna kitu Simba tunakitaka Azam. Ili tukipata hicho kitu tunapeleka kitu. Kwa hiyo Manula tutampeleka Azam. Tunahitaji kitu chetu tutakipata kupitia Azam.
Au Ayoub Lakred mnampeleka Young Africans akawasaidie pale kudaka dhidi ya Djigui Diarra?
Hatumtoe Lakred yupo, tunamwacha. Sisi tunamtoa pale Manula tunampeleka Azam nakwambia. Ila Lakred yupo. Watu tatizo naye sisi. Kama itakuja sintofahamu basi Lakred hatuwezi kumpeleka Yanga. Hatuwezi kuwanufaisha Yanga. Zibo tukamuuze Raja, sababu Raja bado wana shida ya kipa. Tutawapelekea Raja Casablanca, tutawapelekea nani Matipi Mazembe wanataka kipa. Kwa hiyo ina shida.
Pinipini Kamara bila shaka amewafurahisha sana wana Simba. Ikitokea labda mechi zinazofuata akafanya vibaya, mtaendelea kuvumilia ubora wake ama mtamnyoshea vidole?
Mchezaji unajua hawezi kuperform kila mechi zote aperform yeye, hapana. Kuna baadhi ya mechi ana lose. Mchezaji sio mashine ile. Hata mashine yenyewe pia sometimes wako kufanya overall ndio ikae sawa. Kwa hata mchezaji naye kuna sehemu anafika na lose, acheze vizuri. Kwa hiyo ni nzuri, ni shughuli ya mabeki kumsaidia kipa pia vile. Kama kipa jana amewasaidia mabeki kuokoa hatari mbaya, na mabeki nao Simba na kipa anapopwaya wana ulazima wao kumsaidia kipa wao ili asipate matatizo.
Hebu tuzungumzie kwa uchache ile penalty ambayo Simba nyinyi mliipata baada ya mchezaji yule wa FC Bravo kupiga mpira kama Maradona, akaruka na kichwa, lakini kichwa kikashindwa kufika kwenye mpira, akaongeza mkono. Ile penalty kama msingepewa ingekuwaje?
Sisi singekuwa ile penalty ingekuja mengine mbele ya safari, sababu tungejiongeza zaidi. Yaani pale walibweteka wachezaji baada ya kuona tushapata penalty, tushapata goli, wakaona hawa ni wetu. Wao nao warudi kipindi cha pili wameongeza nguvu. Wameongeza nguvu na wao wameweza kumiliki mpira na kuprocess kama vile ulivyoona, na wao wakapata penalty yao, lakini Pipi ni Kamara kadaka na wao wametukosa kosa vile vile. Hiyo ndio mpira ambao umechezwa jana.
Penalty waliopewa Bravo FC, je, ilikuwa ni halali?
Penalty sio halali. Sio sababu Kibwa alikuwa anapiga mpira kwa kama anaokoa. Unajua kwenye kuokoa kila mtu anapiga ili aokoe. Sasa Kibwa alikuwa anaokoa, forward ameingiza mguu, lakini haikuwa penalty. Ila refa aliamua kucheza favor tu kwamba huko kwa penalty huko kwa penalty. Tumekubali. Ndio maana tulivyokubali sisi na Mungu naye akawa upande wetu. Kipa yetu akadaka.
Shukrani sana.
Asante.